Kwa sababu nimejaribu kuvaa viatu vyake, kwamba yeye yuko ndani kwa miaka mingi. Unajua huyu bibie yuko kitandani tangu mimi sijaja Dar es Salaam.
Nimefurahi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Namshukuru yeye pia Softena. Asante sana kwa kuja kuniona. Asante kwa kuja kunitembelea. Asante kwa kila kitu.
Fika hapa nyumbani kwa kina Hawa ambaye ni mgonjwa na moja kati ya watu wa nguvu kwelikweli, Softena ameamua kuja kumtembelea, na katika kumtembelea kwake ana mambo mengi kwa ajili ya kuja kumtazama kwa shida ambazo anapitia dada huyu. Dada huyu unafahamu kabisa kwamba anaugua kwa muda mrefu na anahitaji michango ya hali na mali ili kuokoa maisha yake. Sasa tuweze kufahamu kwanza hali yake ikoje kwa sasa. Pole kwanza kwa maumivu ambayo unayapata, lakini pole kwa ugonjwa ambao unao.
Asante kwa vyote, kwa maumivu na kwa maradhi ambayo yamenisumbua kwa miaka 9 sasa hivi. Asante.
Pole sana. Na hali yako ikoje kwa sasa?
Hali yangu bado iko vile vile, lakini niseme namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekubaliana na hali. Na naendelea kumwomba Mungu azidi kuwapa watu huruma ambao wananiangalia, wanaonifuatilia. Wazidi kunifuatilia, wazidi kunisupport kwa vyovyote vile ambavyo wanajaliwa, kwa sababu hali yangu bado, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi inabidi tu nisile, nikae, nifunge, yani nikae bila kula ili kunusuru ile kuvuja sana kwa muda mrefu.
Pole sana. Na hali hiyo imeanza lini mpaka unaamua sasa usile kabisa?
Sasa hivi nadhani tuna kama siku 10 au wiki 2 tangu imejirudia hii operation kupasuka tena.
Na vipi, ulienda hospitali kwa maana baada ya kuwa chakula ukila kinavuja, na madaktari wanasemaje?
Ndiyo, nilienda hospitali na madaktari walivyoona ilitakiwa kufanyiwa operation tena. Lakini sasa kwa hapa Tanzania ningefanyiwa, alafu kama ningekuja kufanikiwa kwenda tena India ningefanyiwa tena. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kufanyiwa operation hapa tena, kwa sababu tupo kwenye mchakato wa kujiandaa na safari ya kwenda kwenye matibabu India.
Na utaratibu umekaaje kwa maana ya safari yenyewe? Nini ambacho kinakwamisha au mmefikia wapi mpaka kipindi hiki?
Mpaka sasa tunakwamisha na swala la passport. Passport ya ndugu yangu ambaye anatakiwa kunisindikiza. Na baadhi ya vitu bado havijakamilika, siwezi kuvisema, lakini kuna vitu ambavyo bado havijawa sawa.
Ni nani ambaye anakuangalia zaidi hapa nyumbani kwa maana afya yako jinsi ambavyo ipo, na kama hivyo unasema sasa hivi kula imekuwa ni shida, ukila chakula kinatoka kwa sababu ya sehemu ambayo imepasuka, sehemu ya operation. Nani sasa amekuwa mwangalizi wa haraka na kusababisha wewe uendelee kuwa katika hali nzuri pale ambapo unahitaji msaada wa aina yoyote?
Mdogo wangu wa mwisho, mdogo wangu wa kike, mama yangu mzazi, yeye haijalishi ni muda gani nipo nahitaji msaada usiku saa 8, saa 9, muda wowote mama yangu yupo available. Mdogo wangu haijalishi, yani ni watu ambao kwa kweli wapo kwa ajili yangu muda wowote.
Safari ya India inahitaji pesa ndefu, na kwa namna moja au nyingine Watanzania na watu ambao wameguswa na maradhi ambayo yanakusumbua wanaendelea kuchanga hapa na pale, lakini bado inahitajika michango. Nadhani ni kiwango gani ambacho kinahitajika bado kwa ajili iweze kukamilisha safari hii ambayo unasubiri passport na vitu vidogo vidogo?
Ni kweli safari ya India inahitaji gharama kubwa, lakini niseme kinachotakiwa sasa hivi ni gharama ile usafiri, ticket za kwenda na kurudi kwa mimi na Sindikiza. Lakini kwa upande mwingine wa matibabu nadhani tumefika sehemu nzuri, kwa sababu nilifanya interview na media nyingine ni ya Zanzibar, waliniombea michango pia kwa watu, na namshukuru Mwenyezi Mungu watu wameitika vizuri, lakini tunachokwama sasa hivi ni hiyo pasipoti na usafiri na mahitaji mengine ambayo yatahitajika tukiwa huko ya zaidi ukiacha matibabu.
Naona hata tukiwa naongea na wewe hapa bado unapata shida katika kuongea. Nini kingine ambacho kinakusumbua ukiachana tu na kwenda kufanya operation?
Kuumwa tu, maumivu, mawazo, kukaa ndani muda mrefu ni kitu ambacho kinaniuma, naona kama kinaniathiri, lakini inakuwa sina budi, inabidi nikubaliane na hali. Kwa hiyo hata leo sikuwa najua hii siku ya leo. Nilipopokea mgeni nimefurahi sana, nimefarijika sana sana sana. Yaani nimemwambia sikuwa najua kuna watu wananiangalia, lakini sikujua kama kuna watu wana ile wananipenda mpaka siku zao za kuwa na familia zao wanajitolea kwa ajili yangu. Kwa hiyo
Na tumeona mgeni ambao umempokea ni Softena ambaye amekuja kwa ajili ya kuguswa na wewe na amekuwa ni mtu wako wa karibu kabisa, kwa maana siku special kakutembelea nyumbani na akaamua kukutoa kidogo japo uweze kubadilisha hata hali ya hewa. Umeizungumziaje siku yenyewe, lakini unazungumziaje uwepo wake Softena kwenye siku ya leo?
nimefurahi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, namshukuru yeye pia Softena, asante sana kwa kuja kuniona, asante kwa kuja kunitembelea, asante kwa kila kitu kwa. Alafu ameahidi atakuwa anakuja kila atakapokuwa anapata muda kuja kuniona ama kunipigia simu. Hata tukiwa safarini atajitahidi kujua kila kinachoendelea kwa kila siku. Kwa hiyo I appreciate, namshukuru sana, asante sana dada.
Hongera. Na mtu akiwa ametenga muda wake kwa ajili yako, unajua ana upendo ule ambao umemwagika. Wanasema kama penzi ni chukuchuku, penzi lenyewe kabisa. Sasa hivi labda angekuwa na mumewe, angekuwa na familia yake au ndugu zake ambao wamemzunguka, lakini kakuchagua wewe tu. Neno lako kubwa kwenye siku ya leo, na ndani yake kuna Softena kwako wewe ambaye amekuahidi vitu vingi kwamba atakuwa anakutembelea anapopata muda, lakini anakuwa yupo bega kwa bega kwa ajili yako. Neno lako natamani kulisikia.
Kwanza namuombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie heri zote, na Mwenyezi Mungu ambariki huo moyo alionao, amzidishie. Asante sana kwa kunichagua mimi, nimechukua muda wako, umekuja kunichukua nyumbani, umenitembeza, nimeona nimebadilisha mazingira. Kwa hiyo asante sana, asante sana.
Kipi ulikipenda kwenye mtoko wa leo ukiwa na Softena ambaye amekuchagua kuwa mtu wake wa nguvu?
Alikuwa anasema sana, mume wangu ameniambia Hawa hatokufa, Hawa atapona. Kuna operation moja ambayo itaenda sawa kwa Hawa na atakuwa sawa, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekuwa anakirudia mara nyingi. Yeye hicho kitu kipo kwenye nafsi yake. Kwa hiyo mimi alipokuwa akiniambia nasema sawa, tunamwachia Mwenyezi Mungu, Mungu ndo anajua. Yeye anasema hapana, mimi mume wangu ameniambia, amenithibitishia ni changamoto tu, lakini Hawa atapona. Kuna operation ambayo itaenda sawa kwa Hawa. Kwa hiyo nashukuru sana,
Imekutia moyo kiasi gani kipindi hiki kigumu ambacho unapitia ukiwa una maumivu mwilini na unatakiwa kwenda kufanyiwa operation nyingine?
kiasi kikubwa sana. Ni Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kama ni kwenye 100%.
Hongera sana. Na najaribu kukupa nafasi ya kuweza kuzungumza na Watanzania na watu ambao wanaguswa na maumivu na ugonjwa ambao unakusumbua, kwa maana ya kama wana chochote kile cha kukuchangia wakuchangie. Hebu watajie namba ambazo zinaweza kupokea mchango yao wowote kwenye siku ya leo.
Sawa. 0769990045.
Na jina linatokea nani?
Jina linatokea Caroline Hawa Hussein Ibrahim Bunini na 0712 59 58 58. Jina linatokea hilo hilo Caroline Hawa Hussein Ibrahim.
Pole sana.
Asante sana.
Wanasema mwanamke na ngai huba chuku chuku. Moja kati ya watu ambaye amemtembelea Softena ni dada ambaye anasumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu na anahitaji msaada wa hali na mali ili aweze kusafiri kwenda nchini India kwa ajili ya kufanya upasuaji mwingine. Softena, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Pole kwa safari zako, lakini pole kwa muda wako.
Asante.
Natamani nifahamu ni kitu gani ambacho kimekugusa leo.
Kwanza ni naona kama ni ile ushawishi wa ndani, kwa sababu nimejaribu kuvaa viatu vyake kwamba yeye yuko ndani kwa miaka mingi. Unajua huyu bibie yuko kitandani tangu mimi sijaja Dar es Salaam. Yuko kitandani tangu mimi tangu niko mkoani huko, sijui ni lini nitafika Dar. Kwa hiyo naona, kwa sababu mimi ni shabiki yake, unajua huyu ni superstar mkubwa, unajua. Kwa hiyo nimekuwa nikiona vile anavyosafa, vile anavyoumwa. Yaani kila siku unasema labda atapona, lakini mwisho wa siku unakuja kuona mambo yameharibika. Kwa hiyo nimejaribu kumfikiria sana kwa kitambo. Nikasema huyu bibi amekuwa ni mpweke, na ugonjwa unafikaga pahala watu wanakuchoka. Ukiumwa sana muda mrefu watu wanakuchoka. Kwa hiyo nikahisi huenda huyu ni mhitaji. Unajua tunatoa sadaka zetu na kutoa mida yetu kwa watu ambao hata sio wahitaji. Unaweza ukatoa muda kwa mpenzi wako, lakini mpenzi wako anakuona kila siku ujue. Unatoa muda labda kwa watu baki, hata mashoga zako, lakini wanakuona kila siku na sio wahitaji. Lakini kuna watu wanaohitaji kama hawa, ni mpweke, sababu tayari watu wengi wamemchoka. Mwisho wa siku hapa amebaki na ndugu zake ambaye ni mama yake mzazi.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.